Mkuu wa kituo cha polisi cha Mahonda mkoa wa Kaskazini Unguja ameagizwa kumkamata askari wa kituo hicho anayedaiwa kutoa rushwa ya shilingi 10,000 ili kumzuia mwananchi kuwafichua watu wanaojihusisha na dawa za kulevya katika kijiji cha Mahonda. Mtumwa Saidi anatueleza zaidi.
Babu Ali akakamatwe, na hawa tutawatia ndani leo, wakati watatusaidia kesho pia tuendelee kuwatafuta wauza unga wengine. Kwa hiyo leo mtalala ndani.
Wakati serikali ikipambana na matumizi ya uingizwaji wa dawa za kulevya nchini, lakini kuna baadhi ya watu wanadaiwa kukwamisha juhudi za mapambano hayo. Hapa kaimu mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed anaonekana kuumizwa na tabia hiyo ambayo inatia doa serikali katika mapambano dhidi ya mihadarati.
Kwa hiyo wewe utakuwa ndio kiongozi wa kuongoza wapi tutawapata wanaouza dawa za kulevya katika ukanda wote huu. Wote huko utakwenda kuonyesha.
Huko siku nyingi sana kwa sababu wanakujua askari wenyewe, wanakujua kwa sehemu alipo.
Nani wanaokujua?
Sababu askari wenyewe kwa sababu anaenda huko siku zote.
Wanakwenda kufanyaje? Kuchukua pesa?
Kutafuta kwenye peleka zao tu anaenda.
Wakazi wa Mahonda wanasema hawana imani na kituo cha polisi cha Mahonda kwani wamekuwa wakijitahidi kuwafichua wahusika wa masuala hayo, lakini askari wa kituo hicho wanawaachia na kuendelea matendo hayo. Hapa ndiko kaimu huyo akalazimika kuliagiza jeshi la polisi kwenda kukamatwa kwa watu wanaodaiwa kuhusika kusambaza unga katika kijiji hicho na kufanikiwa kuwakamata na kuwafikisha kwenye mkutano huo.
Tunayo kila wakati yani. Matokeo yake baada ya kukamatwa, askari wakanambia kazi imemalizika, we hutakiwi uje. Wakatoa buku 10 pale, mwenzangu akasema bwana, tunakupa 10,000 unyamaze. Nikamwambia tulia.
Umepewa 10,000 na nani?
Askari
Askari gani? Unamjua?
bwana, kwa jina simjui, ukiniwekea askari wa kituo cha polisi cha Mahonda, mimi mkazi hapa nawajua.
Usikae kwenye kiti, kwa sababu watendaji tunao, lakini hatujawahi kuyaona yakatokezea, na hata kama yanatokezea wakipelekwa pale tunakuwa hatujui kinachoendelea.
Aidha, katika kikao hicho unazuka mjadala wa mwekezaji wa kiwanda cha sukari Mahonda kudaiwa kuwafukuza wafanyakazi wa mkoa huo kwa kisingizio kuwa msimu wa mavuno ya miwa umekwisha.
Akija akitolewa kwa kosa hilo, kuanzia wewe msaidizi na huyo mwenzako mtatoka nyinyi. Akiwa kafanya kosa la kawaida la kiutumishi, hilo lichukuliwe kwa utaratibu wa kawaida. Lakini kwa sababu ya kuja kusema ukweli hapa mbele ya serikali, hilo mimi sitawavumilia.
Ziara ya kaimu mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed inaendelea kuibua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi mkoani humo. Mtumwa Saidi, Azam News, Zanzibar.